Kuudhofisha Uislamu. Usiku wanapanga mipango, je, tupite njia gani tufaulu? Wanaogopa watu, hawamwogopi Allah, na yeye yuko pamoja nao popote walipo, hasa pale wanapopitisha maneno yao usiku. Idh yubayitun, wakati wanapolaza, ma la yarda min alqawli, yasiyoridhisha katika maneno. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu, bima ya'maluna, kwa yote wanaoyafanya, muhita, ameyazunguka, anayajua juu chini. Ha antum haulai, hivyo nyinyi watu hawa mlokatazwa msiwafanye rafiki. Jadaltum anhum fil hayati dunya, mnawazungumza kuhusu wao katika haya maisha ya kilimwengu. Faman yujadilu llah, hapa mnawazungumza, mnawakinga. Likija jambo mnamkingia, mkija jambo mnamkinga, yani mnamzungumza, msamehe, msamehe, atolewe katika makosa hapo ulimwenguni. Ha antum, hivyo nyinyi, haulai, enyi wenye watu nyinyi, jadaltum anhum, mnajadiliana kutokana na wao, fil hayati dunya, ili waokoke katika maisha ya kilimwengu. Faman yujadilu llaha, nani atamjadili Mwenyezi Mungu anhum, kuhusu wao, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, nani ataokoa? Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakuwa kwa wao atawasaidia, atawahifadhi? Ikiwa hapa mnawatetea, je, kesho mtawatetea vipi? Nani atawatetea mbele ya Allah kesho? Ha antum, hivyo nyinyi, haulai, hivyo nyinyi, jadaltum anhum, ay khitabun liqaumin tamaatun, wanaambiwa watu wenye tamaa tamaa ya kutetea tetea mambo. Hapo utamtetea, kesho utamtetea vipi kwa Mungu? Anauliza Mwenyezi Mungu, utaweza kumtetea kwa Mungu? Hivyo nyinyi watu hawa mnawajadilia kuhusu wao fil hayati dunya, katika maisha ya kilimwengu. Faman, basi nani, yujadilu, atakayetetea, atakayejadili Allah, atakayemtetea Mwenyezi Mungu, anhum, kuhusu wao. Utasimamaje mbele ya Mwenyezi Mungu kuwatetea kesho? Anauliza Allah, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakuwa kwa wao msaidizi? Wakila ni hafidha, nani atawahifadhi? Waman yamal sua, atakayefanya maovu, au yadhlimu nafsahu, au akajidhulumu nafsi yake, ndio yale yale maovu. Thumma yastaghfirillah, kisha akataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehema. Lakini hapa iwe kabla mambo matatu hayajamfika, kabla mambo matatu hayajatokea. Yakitokea mambo matatu hayo, hata ile istighfari haikubaliki. Ile istighfari ile pia haikubaliki, haikubaliki maalim. Naam, yakitokea mambo matatu istighfari haikubaliki. Yepi? Inda ghargharil maut, inda ghargharil maut, wakati wa kikoromo cha kufa. Wakati wa kikoromo cha kufa tauba haiwezi kukubalika. Papili, wapi haikubaliki toba? Wakati jua likitoka magharibi likaja mashariki.
Hilo haikubaliki toba. Patatu mbona hapaji? Patakuja baadaye sehemu hizo, kwa sababu Allah anasema hakubali toba, walaisati taubatu lilladhina ya'maluna sayiati hatta idha hadhara ahadahumul mautu qala inni tubtu al'an wala alladhina yamutuna wahum kuffar, na wale wanaokufa hali ya kuwa makafiri. Kumbe aya imeniongoza ghargharul maut, Muislamu, lakini ghargharul maut toba haikubaliki. Kafiri anakufa toba haikubaliki. Jua likitoka magharibi likaja mashariki, itafika siku toba, wakati huo milango ya toba imefungwa. Lakini wakati wowote turudi kwa Allah, atatukubalia. Walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, wala haikubaliki toba kwa wale wanofanya maovu, wamezama katika maovu. Hata idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka ikimfika mmoja wao mauti, qala inni tubtu al'ana, ndo akasema mimi nimetubia sasa. Wala alladhina yamutuna wahum kuffar, wala wale wanaokufa hali ya kuwa makafir, ulaika atadna lahum adhaban alima. Ni sura hii hii aya ya 18 inakataa toba yakati wa ghargharul maut, na kafiri mwenyewe toba yake haikubaliki wakati wa kufa, na jua likitoka mashariki magharibi. Sasa linatoka mashariki linakwenda magharibi, iko siku litabadilisha hili litoke magharibi lije mashariki, toba hapo basi. Kama kukubalika, angekubalika Firaunu. Hatujasema hii, tumesema nyuma huko. Katoa toba hivyo Firauni, mwisho kasema mie si Mungu tena, nakubali yule Mungu anomkubali wana Israeli, na kuanzia sasa mie Muislamu. Surati Yunus, Surati Yunus mnamo aya 90 90, lakini wajawazna bibani Israila albahara, hivi ndivyo alivyokufa Firauni juu ya ukorofi wake wote unaosikia kaenea katika Qur'ani. Mwisho wake imekuwa mwisho wa surati Yunus. Wajawazna bibani Israila albahara, tukawavusha wana wa Israil katika bahari, kwa sababu aliambiwa Musa, Firauni anataka akuue huyo, kesha kata, akipatikana Musa hakuna mjadala. Tumejadiliana mwisho mwisho. Sasa akipatikana hapana sumile, Kiswahili hicho, hakuna sumile. Afanywe nini? Auawe tu, popote atapatikana na watu wake wote. Allah akamwambia Firaun, akamwambia Musa, Musa, Firauni keshabadilika huyo, toka hapo keshabadilika, sasa hivi kesha chupa mipaka. Anasema akikukuta wakati wowote akuue wewe na watu wako, ondoka. Mimi nakwambia ondoka, asikupate. Lakini huku nchi kavu kote keshaeka jeshi, usipite, usiende Chadi, usiende Moroko, usiende Libya, usiende Sudani, kwa sababu ndio ilivyozunguka ile Masri. Pande huu keshaeka jeshi, pande ule kule keshaeka jeshi, upande huu huku keshaeka jeshi. Kumebaki kaskazi, kuna Mediterranean Sea, kwa hakuna haja ya kuweka jeshi la nini, kupoteza nguvu bure. Akifika sitamkamata tu. Akaambiwa ondoka, fa asri biibadi laylan innakum muttabauna watruki albahra rahwan innahum jundun mughraquna. Hii sio Yunus, eh? Hii ni Dukhan.
Fa asri biibadi laylan innakum muttabauna watruki albahra rahwan innahum jundun mughraquna kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalik wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu munzarin. Ondoka Musa usiku, watakufateni. Ndo fa asri biibadi laylan innakum muttabaun. Ondoka Musa usiku na watu wako, mutafatwa. Ukifika baharini, watruki albahra rahwan, hiyo bahari tutakwambia dhrib biasaka albahra fanfalaqa fakana kulli firqin kattawdin adhim. Wa auhaina ila Musa an idhrib biasaka albahra fanfalaqa fakana kulli firqin kattawdin adhim. Tulimpa wahi Musa, piga bahari kwa fimbo hiyo, shap, shap, moja kwa moja, uwezo wa Allah huo, mpaka upande wa pili kule mbali. Hapita sasa, Firauni yuko nyuma. Kufika, mimi nilisema tutamkamata hapa baharini, kumbe napo pia kapasua. Ama huyu mchawi, yeye yumo katika uchawi tu wa Musa. Ama huyu mchawi, uchawi wake mpaka hujui kwamba ni uwezo wa Allah huo. Wewe bado hujashtuka tu. Qila wa yuqal, Haruna alimuuliza, bwana mkubwa, umewahi kuona katika maisha yako hivi hii bahari ipo muda wote? Umewahi katika uhai wako wote umeona bahari kupasuka hii? Sijaona. Basi tusende. Tusende. Ikiwa hujawahi kuona bahari kupasuka kama hivi umri wako wote, tusipite. Kwa nini hatushinde? Kwa nini hatushinde? Twende. Ndo hapo wajawazna bibani Israila albahara, tukawapitisha au tukawavusha wana wa Israil katika bahari pakavu vo, si kwa mtumbwi, ilipigwa fimbo tu vyang yang. Faatbahum Firaun wa junuduhu, Firaun na jeshi lake likafata pale pale pakavu ati, na kishaambiwa watruki albahra rahwan innahum jundun mughraqun, usije ukaomba dua, iache tulivu hivyo hivyo bahari, kwa maana paache pakavu. Ukiomba dua, dua ya mtume lazima tuitikie sisi, na Musa hakuomba dua. Awo wapita kwenda zao. Kufika Firauni, ama huyu nami nitakwenda humo humo. Wakafata. Ndo wajawazna bibani Israila albahra, tukawavusha wana wa Israil katika bahari. Faatba'ahum Firaun wa junuduhu, Firaun na jeshi lake likafata pale pale, baghyan kwa adwan, hasadan wa udwanan, kwa uhasidi na uadui tu. Au yule aliye mbele atavuka mwanzo bila shaka. Musa kuvuka upande wa pili kule, aloipasua bahari yupo, akaambia we bahari irejea kama nilivyokuambia. Tizama maji, si maji, mijiji. Tizama mijiji inavyopandana hapo. Firauni yuko katikati, Musa huyo. Allah muweza, na humjui muweza mpaka uijue Qur'ani, ndio utajua kwamba Allah muweza. Faatba'ahum Firaun wa junuduhu baghyan wa adwan, akafata Firaun na jeshi lake kwa uhasidi na uadui tu, mpaka kishavuka Musa bahari kaachiliwa naloipasua. Ndo hapa hata idha adrakahu algharaqu, mpaka ilipomfika kufa, kughariki. Kughariki ni kufa kwa maji, kuzama. Qal, wakati huo ndo ana aha, ha, ha, ha.
Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Miesie lakini yeye miesie yeye akasema hivyo, nimeamini mimi yule yule Mola walomwamini wana wa Israeli, ndo amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, naamini hapana mola mwingine anostahiki kuabudiwa ila yule yule wanomwabudu wana Israeli. Huyo ndo Mungu, Mungu wa Musa ndo Mungu wangu. Ile ana rabbukumul ala imeondoka ile, wa ana minal muslimin, na kuanzia sasa mimi Muislamu. Malaika imo ndani ya surati Yunus hiyo, lakini imekuja kama Qur'ani maneno yake, wa ana minal muslimin, na kuanzia sasa mimi nimeslimu. Malaika wakamuuliza al-an, sasa hivi ndo al-an. Zimo mbili katika surati Yunus hizi. Al-an, hivyo unaamini sasa? Waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, uliasi kabla ukawa mfisadi mkubwa wewe, au kushajisahau? Falyaum, leo, nunajika, tutakiopoa, tutakivua, bibadanika, kiwiliwili chako, tutakiondosha kwenye maji hichi, litakuna liman khalfaka aya, ili iwe dalili kwa watu kuja nyuma yako, akina sisi. Mpaka leo yupo. Ni kweli Qur'ani inakubali kwamba mpaka leo yupo, ndo yule yule kile kinyonge kile, lakini wanakifanyia marekebisho kidogo. Kuna musimu fulani wanampeleka kule wapi, Russia kule sijui wapi, wanampeleka kutibiwa kidogo. Baada ya muda na siku anaondoshwa, panakuwa na ulinzi mkubwa sana, nasikia anakwenda matibabuni huko. Ndo alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutaopoa kiwilili chako ijewe dalili kwa wajao. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, lakini watu wengi dalili zetu wamezisahau, wengi wamesahau dalili zetu. Kwa hivyo hapa itakubalika toba, lakini si wakati huu. Itakubalika toba, lakini si wakati huu. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu yenye maumivu. Kwa hivyo hapa hivyo nyinyi, ha antum haulai jadaltum anhum, hivyo nyinyi kuhusu hawa mnatamaa, mnawajadili kuhusu wao, kwa maana mnawatetea, mnawatetea fil hayati dunya, katika maisha ya kilimwengu. Faman yujadilu Allaha, nani atamjadili Mwenyezi Mungu, atakinga mbele ya Mwenyezi Mungu, anhum, kuhusu wao, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakuwa kwa wao ndio msaidizi mhifadhi. Waman ya'mal su'a, atakayefanya maovu yoyote yule, au yadhlimu nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake yoyote. Muislamu, kafir lazima aslimu kwanza. Thumma yastaghfirillaha, kisha akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Allahumma ighfirli, Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir. We Mwenyezi Mungu nisamehe, si lazima kwa Kiarabu. Yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehema. Lakini waman yaksib ithman, atakayechuma dhambi, ithman ni dhambi, sayian ni mabaya, ndo yale yale. Fa innama yaksibuhu ala nafsihi, hakika anayachuma Kwa mujibu wa nafsi yake. Itakayoangamia ni nafsi yake mwenyewe. Atakayechuma dhambi ni nafsi yake. Waman yaksib ithman, na atakayechuma dhambi hapa ulimwenguni, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, basi anachuma kwa ye mwenyewe. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hukumu. Waman yaksib khati'ata, kosa na ithmu ndo hiyo hiyo. Khatia ni kosa, ithmu ni dhambi, maana moja, jina tu. Waman yaksib khati'atan, ay khatia kidogo lina wepesi wepesi, ithman zito zito, lakini maana yake moja. Intajtanibu kabaira al-ithma, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Kuna moja zito, moja jepesi, lakini ndo hilo hilo. Waman yaksibu khati'atan, tafanya kila njia mpaka jamani, mie siye, we ndiye, na ushahidi utakuwa atatokea hapo wa kuwa we ndiye. Pale umechuma kosa, umemtupia, hakukosea, siye, hakuhusika. Nini matokeo yake? Matokeo yake haya hapa. Sisi tunaona ndo tumewina hapa ulimwenguni. Nimemgandisha bwana. Umemgandisha eh? Ndio. Basi waman yaksib khati'atan, atakayechuma kosa, atakayechuma kosa au ithman au dhambi, thumma yarmi bi, kisha akalitupa hilo kosa, barian, aliyekuwa hahusiki, kajiweka mbali na kosa hilo, barian, hakuhusika. Umelifanya wewe dhambi au kosa, ukafanya mbinu ukamsingizia mwenzio, tena na ushahidi ukatoa. Anasema faqad ihtamala buhtanan, huyo amebeba uzushi, amebeba uongo, wa ithman mubina, na dhambi nyingi zilizo wazi kabisa. Lakini huyo wa pili, waman yaksib khati'atan au ithman, atakayechuma makosa au dhambi, thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamtupia aliyekuwa siye, aliyejiweka mbali na hilo kosa, faqad ihtamala, huyo amechukua, aitahammala, amechukua buhtanan, uzushi, wa ithman mubina, na dhambi zilizokuwa kubwa kabisa. Walaula fadlullahi alaika, na lau kama si fadhila zako wewe Muhammad juu yako, fadhila za Allah juu yako, wa rahmatuhu, na rehma zake, lahammat taifatun, wangekusudia, wamekusudia watu, minhum, katika wao, an yudhilluka, wakupoteze, wakupotoshe. Lakini ziko fadhila zetu na rehma juu yako, lau kama hazi fadhila na rehma juu yako wangekuweza tu wao Muhammad. Walaula fadlullah, na kama si fadhila za Mwenyezi Mungu, alaika, juu yako, ikiwamo kupewa utume, wa rahmatuhu, na rehma zake, lahammat taifatun, limekusudia kundi, lahammat taifatun, limedhamiria kundi, lifanye nini? Wao wamedhamiria an yudhilluka, wakupotoshe. Wama yudhilluna illa anfusahum, lakini hawazipotoshi ila nafsi zao. Wama yadhurunaka min shay'in, wala hawatakudhuru na chochote Muhammad. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, ameteremsha Mwenyezi Mungu juu yako kitabu Muhammad, wal hikma, na sheria. Wa allamaka, Na akakuelimisha Mwenyezi Mungu juu yako Muhammad, ma lam takun ta'lam, yale uliokuwa hukuweza kuyafahamu huko mwanzo. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zimekuwa fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako mbona kubwa. Wangekupotosha. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna wema katika mazungumzo yao. Najwa ni minong'ono, minong'ono yao mengi hakuna kheri. Njoo tunong'one, mnaweza mkanong'ona, lakini Allah kaelekeza minong'ono mingi haina kheri, hasa ya makafir. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna wingi wa kheri katika minong'ono yao. Na Mwenyezi Mungu kakataza minong'ono, ya ayyuhalladhina amanu la tatanajau bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa tanajau bil birri wat taqwa wattaqullah. Imekuja katika Suratul Mumtahina, enyi mlioamini msinong'one, innaman najwa minash shaitan, hakika minong'ono nong'ono hii inatokana na sheitani. Liyahzuna alladhina amanu, ili wahuzunishe Waislamu tu. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Basi mkinong'ona, basi nong'oneni vizuri. Idha tanajaytum fala tatanajau bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul wa tanajau bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Akatuelekeza Mwenyezi Mungu minong'ono ilivyo na namna gani tunong'one. Hujakatazwa kunong'ona, ila tu heshima ya minong'ono. Kama mnyie mko wawili, akaja jamaa anataka kunong'ona na mmoja wapo, amuombe ruhusa yule mwenziwe, ni vizuri na ni sheria hasa. Mnazungumza alafu na minong'ono yenu, basi mwambie bwana kidogo namchukua huyu kidogo tukazungumze. Hakuna tatizo, mtakwenda. Hiyo ndio heshima minong'ono. Lakini minong'ono minong'ono hamna kheri. Anasema Allah, sisemi mimi. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika minong'ono mingi wanaoifanya. Illa man amara bisadaqatin, mnong'ono wenye kheri ni ule unaoamrisha sadaqa. Illa man amara bisadaqatin, illa yule atakayeamrisha kutoa sadaqa, au maarufin, au kufanya vizuri, au islahin baina nnasi, au kutengeneza, kusuluhisha baina ya watu. Minong'ono hiyo hakuna tatizo. Kukaa vibwana wale watu wanagombana vipi, tuchukue nafasi gani ya kuwaweka sawa? Atuwaite, tuwaite, tuwaeleze wanaofanya sivyo, nong'oneni. Hiyo hakuna dhambi. Ndio la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi ya minong'ono yao, illa isipokuwa man amara bisadaqatin, mwenye kuamrisha kutoa sadaka, kuwasaidia watu. Nong'oneni mwasaidie watu, hakuna tatizo. Au maarufin, au kufanya mambo mema, amalun bir, amalun salih, fanyeni. Au islahin baina nnasi, au kuwatengeneza baina ya watu, kufanya sulhu, kufanya vizuri baina ya watu. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llah, waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hayo ibtighaa, kwa kutafuta, kwa kutaka mardhati llah, radhi za Mwenyezi Mungu, fasawfa yutihi ajran adhima, huyo Mwenyezi Mungu atampa malipo yaliyokuwa makubwa au mazuri. Waman yushaqiqi rasul, yushaqiq au yukhalif. Waman yushaqiqi rasul, na atakaye kwenda kinyume na mtume, atakaye mkhalifu mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, Baada ya kuwa yeye kesha bainikiwa uongofu uko wapi, kesha akamwendea mtume sivyo. Wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafata si njia ya Waislamu. Mwisho wake wayattabi ghaira sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza alikoelekea, tutamwelekeza alikoelekea. Hivyo hivyo kaelekea huko, tutamwachia elekee huko huko. Ndo waman yushaqiqi rasula, atakayekwenda kinyume na mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada kuwa umebainika kwake yeye uongofu, umeshabainika kwake yeye uongofu. Wayattabi, na akafuata ghaira sabili lmuminin, si njia ya Waislamu, basi nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alikoelekea, tutampa huko anakotaka kwenda, lakini mwisho wake wanuslihi jahannam, hapa ulimwenguni tutamwelekeza anakoelekea na tutamtia motoni kesho akhera. Wasaat masira, na mabaya marejeo ya katika moto wa jahannam. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru an yushraka bih, hasamehe kushirikishwa na lolote hilo, hasamehe. Wayaghfir ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa amtakaye. Waman yushrik billahi, na atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan baida, huyo amempotosha upotoshaji ulio mbali na haki, hayuko katika haki. Tusifahamu kama watu wanavyoona kumshirikisha Mwenyezi Mungu hakusamehewi hata ufanye nini. La, Mwenyezi Mungu anasamehe bila kumtaka msamaha. Lolote lile atasamehe bila kutaka msamaha, ila kumshirikisha mpaka utake msamaha. Ndio maana ya aya. Kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni lazima utubie, lakini dhambi nyingine anaweza akaisamehe bila kutubia. Ndo nisamehe ninoyajua na nisoyajua, niloyafanya kwa siri, niloyafanya mengine hata huyajui, anasamehe. Ila shirku, ila isipokuwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu mpaka utake msamaha hasa kwa kule nilikofanya na kuomba Allah msamaha, hapo ndo atakusamehe. Sio ushirikina husameheki, unasameheka, ila mwenye kufanya asamehe, yani atake msamaha ndio atasamehewa, lakini mengine Allah anaweza akakusamehe. Ndio maana akasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima, kama mtajiepusha na madhambi makubwa niliyokukatazeni au muliokatazwa, basi madogo tutakufutieni tu. Na madogo yanafutwa kwa kutia udhu. Nafikiri hatujui hiyo, tunajua ule udhu unafuta madhambi yale madogo madogo. Ina maana unaondoka pale huna dhambi dogo, kubwa utake maghfira kwa Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kwa wale wenye kutia udhu, akasema inna ummati, hakika umma wangu, yatuna yaumal qiyamati, watakuja siku ya Kiyama, ghurran muhajjalina min athari alwadhui, sio alwudhui, alwadhui. Inna ummati, hakika umma wangu, Yatuna yauma alqiyamati, watakuja siku ya Kiyama, ghurran, wanang'ara nyuso, ndo ghurran, nyuso zake nyeupe. Muhajjalina min athari alwadhu, wanamemetuka miguu, wanang'ara miguu na mikono kutokana na athari ya maji waliotawazia. Ndio maana ikawa bifathi alwawi la bidhammi alwadhui. Kiarabu alwudhu ni ile hukmu ya udhu, alwadhu ni yale maji ya kutilia udhu. Ukitia fatha wau na ana ahtaju alwadhu, ukimwambia hivyo Mwarabu ahtaju alwadhu, sio alwudhu. Kweli ule udhu unataka, ule udhu unautaka, lakini sasa nataka yale maji kwanza kutilia udhu ili niwe na udhu. Kwa hivyo unatia fatha wau, alwadhu. Ndio ilivyokuja riwaya, inna ummati yawma alqiyamati, hakika umma wangu siku ya Kiyama, yatuna yawma alqiyamati, watakuja siku ya Kiyama, ghurran muhajjalina min athar alwadhu, ghurran wanang'ara nyuso, muhajjalin wanang'ara miguu, tahjil min athari alwadhui, kutokana na athari ya maji wanaotawadhia. Faman arada an yutimma ghurratahu au faman istataa an yutimma ghurratahu, katika riwaya mbili, faman arada an yutilla ghurratahu, faman istataa an yutilla ghurratahu falyaf'al, atakayeweza kufanya king'aro chake kizuri na afanye hivyo. Isio unapangusa pua tu, unatia udhu unapangusa pua, bado hujatia udhu. Wengine huwa wanapangusa pua maji. Tia mpaka kwenye vifundo, uvuke kifundo hichi, wendo. Faman arada an yutilla ghurratahu, faman istataa an yutilla ghurratahu, atakayeweza kukifanya kimemetuko chake kizuri, falyafal. Alwajhu, watu wa fiqhi wanatuambia hivyo, min manabiti sha'ri ila asfali dhaqani tulan, huo ndo uso. Min manabiti sha'ri, je, wale waliokuwa na kipara je? Sio huku, samahani kama nawataja. Manabiti sha'ri haya hapa, haya ndo manabiti sha'ri, nywele za kawaida. Min manabiti sha'ri ila asfali dhaqani tulan wa min aludhuni ila aludhuni ardhan, huo ndo uso. Je, jihakikishe unatia udhu au unapangusa uso? Unatia udhu, unapangusa uso? Unatia udhu, mkono wako unakuja tena hapo, nakuja na ndevu kubwa juu yake tu inatosha. Vitabu vimesema hivyo. Wale waliokuwa wamebarikiwa ndevu, basi hapa hapa si lazima tena upate huko juu. Lakini huu ndio uso. Tumekwenda mbali kwa sababu tumeikuta hii. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, kushirikishwa, illa bitauba, illa atakapotubia mtu. Akishatubia hakuna tatizo. Wayaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe kinyume na hapo, liman yashau, amtakaye. Waman yushrik billahi, na anemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotevu ulio mbali na haki. In yad'una min dunihi illa inathan, in bimaana ma, in yad'una min dunihi, Hawana wanachokiomba asiyekuwa Allah, hawana wanachokiomba asiyekuwa Allah. Masanamu, illa inathan Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra alakum dhakar wa lahu al untha tilka qismatun dhiza tilka idhan qismatun dhiza. Hawana wanachokiabudia kinyume cha Allah. In yad'un, hawana wanachokiomba hawa, hawana wanachokiabudia nani? Washirikina, min dunihi, kinyume chake Allah, illa inathan, illa wanaabudia masanamu, ndo inathan. Hawana wanachokiabudia illa masanamu, na masanamu katika uke. Wa in yad'una illa shaytanan marida, na hawana wanachokiomba illa shaitani aliofukuzwa katika rehma. Marida ay matrudan kharijan an taa, ametolewa katika taa ya Allah. Nani huyo? Iblis. Ametoka wapi? Ametoka katika taa alipoambiwa mwamkie Adam. Nishaambieni hili, kama sijawaambieni hii leo nawaambieni. Adam alipoumbwa akakamilishwa, malaika wakaambiwa mwamkieni Adam. Ndo aya nyingi, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa shaitan, wakaamkia illa iblisa stakbar wa kana minal kafirin, kajivuna akawa lokataa. Ya iblisu, qala ya iblisu, surati Sadi hii, akamuuliza Mwenyezi Mungu, e Ibilisi, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin, kipi kilichokupa kutokuamkia huyu niliyomuumba kwa mikono yangu bila tashabuhi? Wengine wamekuja kwa uwezo alionao Allah. Astakbarta am kunta minal alin, unajivuna au unajiona wewe wa juu? Kwa nini umekataa wewe Ibilisi? Aliulizwa na Allah. Qala ana khairun minhu, sikutaka kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Basi ni hilo tu, istikbaran ni jivuno. Ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo, mie bora kuliko yeye. Hapo ndo akaambiwa fakhruj minha fa innaka rajim, toka peponi vomo, toka kwa sababu wewe umefukuzwa katika rehma. Wa inna alaika laanati ila yaumi ddin, na lana yangu iko juu yako mpaka siku ya kufufuliwa, wewe utakuwa hivyo hivyo. Qala rabbi faanzirni ila yaumi yubathun, e Bwana niache nisife, na kuomba hilo tume nisife mpaka siku atofufuliwa. Hili kapewa, kwa hivyo yupo. Qala fa innaka minal mundharina ila yaumi alwaqti almalum, utaachiliwa mpaka siku na wakati wake maalum. Hapa akaapa Ibilisi, qala falhaqu walhaqa aqul, kwa kweli na kweli nasema, la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hii haki iko kwa Mwenyezi Mungu. Ye kaomba tu, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, ye kaomba kwa bi'izza, izzatillah. Qala fa bi'izzatika, kushanipa uwezo menisife, la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin, ntawapotosha wote illa watakaokuwa wana ikhlas. Ikhlas ni kujitupa kwa Allah, hao watanshinda. Kajua kutakuwa na watu wana ikhlas atawashinda. Allah ndo alipoapa, qala falhaq walhaqa aqul, kwa kweli na kweli nasema, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitaujaza moto kwako na atakaye kufata wewe nyote. Kul, waambie Muhammad, ma as'alukum alayhi min ajrin wama ana minal mutakallifin, sitaki malipo wala sitaki kujikalifisha. In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani ila ni ukumbusho kwa viumbe. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, utajua habari yake si muda mrefu. Kwa hivyo hapa ametolewa Ibilisi katika kheri.
In yaduuna illa min duni li illa inathan, hawana wanachokiabudia kinyume cha Mwenyezi Mungu ila ni masanamu ya kike tu, kallata wal Uzza. Wa in yaduun, na hawana wanachokiomba illa shaitanan marida, isipokuwa sheitani aliyofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Huyo sheitani la'nahu Allahu, wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, huyo amemlani Mwenyezi Mungu. Waqala, na akasema Bilisi, atakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, nitachukua au nitamega katika waja wako, mimi nitapata sehemu yangu, lazima nipate sehemu yangu. Kaapa mbele ya Allah, hapo anapobishana na Allah akamwambia, la atakhidhanna, hakika nitachukua mimi, nitachukua au nitajalia, min ibadika, katika waja wako, nasiban, sehemu, mafrudha, nitaikata yangu mie, nitaifardhisha iwe yangu mimi. Wala udhilannahum, mikakati yake hiyo Ibilisi, na nitawapotosha. Na amepata wengi katika kuwapotosha. Wala udhilannahum, na nitawapotosha. Wala umanniyannahum, na nitawapendezeshea ndani ya nyoyo zao, mtaishi mara nyingi nyie, msiwe na wasiwasi, uhai upo, labda utakuja tubia baadaye. Ibilisi anakuambia huwahi kutubia, umekwenda na maji. Ndio wala umanniyannahum, nitawapa tamaa. Wala amurannahum, nitawaamrisha hakuna baya kwenu. Fala yubatikunna adhana al-an'am, na watayakata masikio ya wanyama, watayabukua masikio ya wanyama. Wala amurannahum, na nitawaamrisha. Fala yughayyiranna khalqa Allah, na watabadilisha umbile watakalopewa na Mwenyezi Mungu. Mpaka pua sasa hivi watu wanang'oa, wanatia pua zao. Tayari Ibilisi keshachukua ahadi huko. Unakope ulizopewa na Allah sizo, unazinyoa hizi, unatia zako. Hata nembo ya macho pia unatia nyingine, yapo hayo. Na Ibilisi alishasema huko mwanzo, nitachukua jitihada hii, tawakalia kwenye njia, sitomwacha hata mmoja, illa ibadaka minhumul mukhlasin, illa waja wako atakuwa watakasifu, hawatanishinda. Lakini hii wala udhilannahum, na nitawapotosha wengi wao wasione haki kwa kuwatia wasiwasi. Tumia ujana kwanza, tumia ujana, si utatubia ukishakuwa. Ndivyo Yusuf kaka zake walivyofanya hivi. Kaka zake walifanya hivi Yusuf. Tumuue Yusuf, tufanye jarima, alafu tutakuja tubia huko. Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Uqtulu Yusufa, kwanza tufanye, au itrahuhu ardan, au mtupeni ardhi ya mbali asiweze kurudi kwao, ataokotwa na watu huko. Yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin, mtarudi kwa baba yenu na baadaye mtatubia, mtamwambia kapotea Yusuf, kaliwa na mbwa mwitu. Lakini qala qailun minhum, akasema mkubwa wao ndo kidogo ana akili, la taqtulu Yusufa, jamani tusimuue, asiuawe. Lakini hiyo rai aloitoa ni kumuua. Hiyo rai aloitoa ni kumuua. La taqtulu Yusufa, tufanye nini? Wa alquhu fi ghayabati aljubi yaltaqatuhu ba'dhu sayarati in kuntum fa'ilin. Pia haijambo kidogo, huenda akawa hai, atakuja okoto na wapita njia Watakwenda kumuuza, na ndivyo ilivyotokea. Kwa hivyo sio ufanye baadaye useme nitakuja tu pia. Shetani huyu, wala udhilannahum, na nitawapotosha wanadamu. Wala umanniyannahum, na nitawapa tamaa, mtaishi nyinyi umri ungalipo, nitawapa hope. Wala amurannahum, na nitawaamrisha wafanya kufanya. Fala yubatikunna adhana al-an'am, na watayakata watayabukua masikio ya wanyama. Wala amurannahum, na nitawaamrisha. Fala yughayyirunna khalqa Allah, fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha umbile la Allah. Umezaliwa mzuri, utakuja jibadilisha unavyotaka wewe. Ibilisi anafanya kazi yake. Fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha umbile la Allah lilowapa. Waman yattakhidh shaytana waliyan, atakayemfanya shetani ndiyo mwenziwe. Wali almutawalli amr, atakayemwachia mambo yake yakaendeshwa na shetani. Min dunillah, kinyume cha Mwenyezi Mungu, faqad khasira khusrana mubina, ama huyo amekhasirika khasara iliyokuwa ya wazi kabisa. Huyo amekhasirika khasara ya wazi kabisa. Yaiduhum, anawaahidi wataishi. Kila ahadi anakupa shetani, utakuwa tajiri weye, usiogope, maisha bado yapo, maisha magumu haya, kama hukufanya hivi. Yaiduhum, anawaahidi shetani. Wayumannihim, na anawatamania shetani, anawaelekeza shetani aliyokuwa mabaya. Wama yaiduhum shaitan, wala hawaahidi shetani illa ghurura, isipokuwa udanganyifu. Shetani anakuelekeza kwenye udanganyifu. Ulaika, hao, mawahum, marejeo yao au makazi yao, jahannamu, ni katika moto wa jahannam. Wala yajiduna alaiha mahisa, wala hawatopata pa kuegemea, pa kukimbilia, pa kujisalimisha. Mahisa, hawatopata mahala mu'dalan, mahala pakukaa sawa ukawa wewe mtu mkamilifu, hawatopata mahala hapo. Walladhina amanu, amma wale walioamini, waamilu salihati, wakafanya mazuri, sanudkhiluhum, tutawaingiza wao, jannatin, katika mabustani, tajri, yapitiwayo, min tahtiha al-anharu, chini yake na mito, khalidina fiha abada, wakae katika mabustani hayo tena wakae milele. Wa'dallahi haqqan, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu tena ya kweli. Imalizikia haqqan, ya haki. Waman asdaqu minallahi qila, na nani atasema maneno ya kweli kuliko Mungu? Anauliza, lakini jawabu ipo hapo hapo. Waman asdaqu minallahi qilan, nani atasema maneno ya kweli kuliko Mungu? Hakuna. Waman asdaqu minallahi qilan la qawla alhaqi illa lillah, hakuna neno la kweli ila linalotokana na Allah. Laisa biamaniyikum, wala haikuwa hayo matarajio yenu ndo hayo, wala amani ahli alkitabe, wala matarajio ya watu wa kitabu kwamba hakuna chochote, kama kuadhibiwa sisi kwa 40 tu. Ahlu kitabu wanasema lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum inda Allahi ahada falan yukhlifa Allahu ahadahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun bala Man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Kwa hivyo shetani anatupa hope, anatufahamisha hakuna chochote, mtasalimika tu nyinyi, umri ungalipo. Ndo laisa amaniyukum, laisa biamaniyikum, haikuwa hayo matarajio yenu, wala amaniya ahli alkitabi, wala matarajio watu wa kitabu kwamba hatuadhibiwi sisi. Man ya'mal su'a, atakayefanya maovu, yujiza bihi, atalipwa. Hakuna hili wala hili. Wala yajidu lahu, wala hatopata kwake yeye, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, waliyan, mola wa kutawalia mambo yake, wala nasira, wala hatopata mola wa kumnusuru yeye. Waman ya'mal min alsalihat, na atakayetenda alokuwa mazuri, min dhakarin au untha, akiwa mwanamke mme au mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa Muislamu, wa hiya mu'minatun, kwa sababu amekuja wawili, haikurejea tu hapo. Wa huwa mu'minun wa hiya mu'minatun, hali ya kuwa Muislamu mwanamke au mwanamme, na dhamira zote pakiwa na uke wanaume, dhamira inayotumia ni ya kiume. Pakiwa mchanganyiko baina ya mwanamke na mwanamme, basi dhamira zake zitakuja za kiume. Pakiwa wanawake watupu, dhamira zitakuja za kike. Pakiwa wanaume watupu, dhamira zitakuja za kiume. Lakini pakiwa na mchanganyiko, hakuna dhamira hasa ya mchanganyiko baina ya mwanamke na mwanamme, ila inatumika ya kiume. Ndio lugha ilivyo hivyo. Hapo amechanganyika wanawake na wanaume, kwa hivyo dhamira zote ni za kiume. Na hii ilikuja wakati Aisha alipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sioni mimi ila naona wanaume tu yadkhuluna aljannata yadkhuluna aljannata bighairi, mbona sisi hatutajwi? Hakuna, tukiwa wanaume na wanawake hakuna dhamira. Ndo akafahamishwa Aisha, nimeona hiyo kuwa dhamira ikija ya wanaume na wanawake kama wametajwa pamoja, basi dhamira inayotumika ni ya kiume. Ama wakitajwa wanawake watupu, basi dhamira itakuwa ya kike. Lastunna ka ahadin minan nisaa intaqaytunna fala takhdhana bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyati alula wa aqimna as-salat. Kwa hivyo hizi dhamira zimekuja za kike, si wanaume tu. Ikiwa wanawake basi itakuwa dhamira za kike peke yao, ikiwa wanaume itakuwa dhamira ya wanaume peke yao. Lakini wakichanganyika wanaume na wanawake, dhamira itakayotumika ni ya kiume na wanawake wataingia hapo hapo. Hivyo ndo alivyofahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo hapa waman ya'mal su'a, atakayefanya mabaya, au waman ya'mal salihati, atakayefanya mazuri, min dhakarin au untha, akiwa mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun wa hiya mu'minatun, haikurejewa, lakini imekuja faulaika, hiyo ni ya kike, ya kiume. Basi hao yadkhuluna, wataingia hao wanaume, wanawake hawamo na wanawake wamo humo, aljannata, katika pepo, wala yudhlamuna naqira fatila. Aya mbili ziko, wala yudhlamuna fatila wala yudhlamuna naqira. Maana yake ni moja tu, kokwa ya tende.
Ile tende inakokwa ndani, na ndani ya kokwa mna uzi mweupe unye mwembamba, ule ndio naqira. Ama kokwa yenyewe fatila. Wako waliofasiri zote maana moja, zote maana moja. Naqira ni kokwa ya tende, fatila utakuja ikuta wala yudhlamuna naqira wala tudhlamuna wa fatila. Fatila wa naqira bimaana wahid, yani kokwa ya tende nayo pia italipwa. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama. Hii imezidi zaidi. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, tutaweka mezani ya uadilifu siku ya Kiyama. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mezani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wakafa bina hasibin. Wa in kana mithqala habatin, ikiwa uliofanya ni uzito wa kokwa ndogo, haba ni chembe ya mtama, ya uwele, ya muhindi. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata ikiwa ya khardal, ataina biha, tutaileta hiyo. Wakafa bina hasibina, tunatosha sisi kuwahesabu waja kwa uadilifu, watahesabiwa waja. Na hii inasema hivyo, waman ya'mal min as-salihati, na atakayetenda yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, ikiwa mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa Muislamu, faulaika, watu hao, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi wake na waume, wala yudhlamuna naqira, wala hawatodhulumiwa hata kokwa ya tende, hata ujuzi uliomo katika kokwa ya tende. Waman ahsanu dinan, na nani anofanya dini ikawa nzuri? Aila ahadu ahsanu dinan, hakuna anayefanya dini nzuri mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule mwenye kujaslimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa muhsinun, muhsinun bimaana mu'minun, na yeye akawa mtu mwema, akawa Muislamu. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, akafata dini ya Nabii Ibrahim iliyoepukana na upotofu, ndio hanifan. Dini ya Nabii Ibrahim imeepukana na upotofu. Millata Ibrahima hanifan wama kana mina mushrikin. Mila ya Nabii Ibrahim imeepukana na upotofu na wala hakuwa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wattabaa millata Ibrahima hanifan, na akafata dini ya Nabii Ibrahim iliyoepukana na upotefu. Watakhadha Allahu, amemfanya Mwenyezi Mungu Ibrahima khalila. Ibrahimu ni kipenzi, khalila kipenzi, habiba kipenzi. Hizi sifa ziko saba hizi. Nafikiri saba ndizo, eh? Hebu tusijaribu, kama si saba tano, tano saba, tutaziona sasa hivi. Ya kwanza muslimun, muslim, tuko wengi. Muslimun ni sifa ya Muislamu wa chini kabisa. Ingawa imekuja innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wal, lakini awali muslimun. Ukiongeza ucha Mungu au tukiongeza, na mimi niwemo, tukiongeza ucha Mungu tunatoka katika muslimun tunakuja katika mu'minun. Kullu mu'min muslim wa laysa kullu muslim mu'min.
Aha. Kila alofika daraja ya mu'min huyo kapita daraja ya muslim. Si kila Muislamu mu'min, ana mambo huyo bado hajafikiria mu'min. Qalat al-arabu amanna. Watu wa majangwani kule Madina walimwambia Mtume, sie tumeamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Kwa hivyo daraja ya kwanza ni muslim. Tusiogope, lakini tupande pande mpaka tufike. Daraja ya pili ni mu'min. Daraja ya tatu taqi. Taqi, innal muttaqina fi jannatin wa uyunin. Wamepita katika daraja, wote ni bora, wote ni Waislamu vo, sije mkanifahamu vibaya, lakini kuna daraja, kuna daraja. Hata jeshini kuna daraja, kuna kruti, ukipewa moja ile sijui ndio unakuwa nani, ukiongezwa ya pili unakuwa nani, unapewa jiwe unakuwa nani. Ndio ilivyo na Uislamu, una daraja, lakini anozijua ni Allah, si hatuzijui, si hatuzijui, anozijua ni Allah. Si tujitahidi, Allah atakupa cheo chako. Mu'minun, muslimun, taqi, wali. Taqi, wali, muhsinun, mu'minun, muslimun, mu'minun, taqi, muhsinun, wali. Hizi tano zetu sisi, na ukichomeka chomeka na nyingine zinaingia, lakini hizi tano ni zetu sisi. Muslimun, mu'min, taqi, muhsin, wali. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwa sisi tuliokuwa hatuna utume tunafikia daraja ya wali. Amma khalilun wa habibun ni daraja za mitume. Ibrahim khalilullah, Muhammadun waliyullah. Na mitume wengi wana daraja hizo, lakini mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo daraja ni saba hizi, unaweza ukachomeka mwingine ndogo ndogo uzimo humo, lakini ama muslimun au mu'minun au taqi au muhsinun au wali au khalilun au habiba. Waliyun wa habibun kwa mitume tu. Sisi zetu mwisho utafikia waliyullah. Yule bwana wali wa Mungu yule, hataki matatizo ya kilimwengu yote kayaacha, hata umkere hakulipizi. Sasa wapo hao? Wapo insha Allah, wapo waliullah. Sie tunaranda wapi? Jieke wewe mwenyewe, sikwambii mie. Je, ungali muslimun au mu'minun au taqi au muhsinun au waliyu au katika tano hizo. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashar hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fis samai rizqukum wama tu'adun fawarabbi as-samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Suratu Dhariyat hii imetaja hizi sifa. Kwa hivyo hapa imetajwa Ibrahimu Khalilullah wa Muhammadun Habibullah. Tumalize aya nyingine hii, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, na kwa Mwenyezi Mungu viko vyote vilioko mbinguni na vilioko ardhini. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu Amekizunguka, kakizunguka kukijua, kila kitu anakijua Mwenyezi Mungu. Leo tukomee hapa aya ya 126, alafu tutakuja kuondokea hapo aya 127. Ijumaa gani hiyo inakuja insha Allah, sababu mie nimeambiwa nije kila Ijumaa tu, na mwingine niko kwengine asili yake. Kwa hivyo leo tukomee hapa, tukija tutakuja wayastaftuna fi nisai, wanakuuliza kuhusu wanawake, na suratu Nisa ni sura ya wanawake, haikuja suratu Rijal, lakini na wanaume wamo humu, arrijalu qawwamuna ala nisa, na wanaume wameitwa japo ni ya sura ya Nisa, lakini na wanaume na sie yetu arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi ma hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Kwa hivyo na sisi sura yetu hii, kwa hivyo tutataja wao, lakini na sisi tunajichomeka umo, lakini inaitwa surati Nisa, haitwi surati Rijal. Inaitwa suratu An-Nisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.